Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1, at Ben K Chumba na vile vile at Sarafin_Robi.
Na shirika la utangazaji la Kenya KBC linatafuta ufadhili wa zaidi ya shilingi bilioni 1.2 kwenye bajeti ya ziada ya kipindi cha kifedha cha mwaka 2022/23.
Akiongea alipofika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu teknolojia ya mawasiliano na ubunifu, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Samuel Maina alisema fedha hizo zitatumiwa kununua vifaa vipya vya studio, gari la kisasa la matangazo ya nje ya studio yani OB, mitambo ya kupeperusha matangazo ya vituo vya redio vya FM na pia kulipa baadhi ya madeni ya shirika hili.
Taasisi tisa zilizo chini ya Wizara ya Teknolojia ya Mawasiliano ICT na Uchumi wa Kidijitali ziliwasilisha matakwa yao mbele ya kamati ya ICT inayoongozwa na mwenyekiti wake aliye pia mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie, huku zikitafuta ufadhili zaidi wa serikali kupitia bajeti ya mnamo kipindi cha matumizi ya mwaka 2022 na 2023. Taasisi ya kwanza kufika mbele ya kamati hiyo ilikuwa shirika la utangazaji humu nchini KBC ambalo linatafuta ufadhili zaidi ya shilingi bilioni 1.2 ili kugharamia ununuzi, kuwekwa na pia uzinduzi wa vifaa mpya vya studio.
Center Chair and members of this committee, this is like the kitchen in a house, where the kitchen is where everything is brought for it to be cooked, to be served.
Kaimu mkurugenzi mkuu Samuel Maina alisema jumba kuu la utangazaji limesheheni vifaa vya zamani, jambo linalotatiza matangazo na vipindi vyake wakati ambapo sekta ya utangazaji inashuhudia ushindani mkali.
To improve our infrastructure for TV. That if you improve your signal, TV is about what you watch, what you see. If we improve the signal and we improve our content and we take care of our staff, we are going to retain our viewers.
Ijapo umaarufu wa KBC umeimarika hata kushikilia nafasi ya pili ya kituo cha runinga kinachotazamwa na Wakenya wengi zaidi, ubora wa masafa, mapana ya masafa hayo, hali ya kutosheleza matakwa ya mashabiki
It has become a training ground. Every year you lose the best. You don't lose the bad ones. You lose the best presenters.
na pia malipo kwa wafanyikazi ndilo jambo muhimu zaidi. Kuhusu malipo ya uzeeni, Maina alitaka kuwe na subira huku akitekeleza mpango wa kuhakikisha maafisa waliostaafu wa shirika la KBC wanalipwa kwa wakati ufaao. Wairimu Njenga, Darubini.